Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Bwana Yesu alipopaa aliwapa wanafunzi wake ili wao waifanye kazi yake na watu kwa ufalme wake. Bwana Yesu alipopaa aliwapa wanafunzi wake ili wao waifanye kazi yake na watu kwa ufalme wake. Watumiaje hiyo karama yako uliyopewa naye Roho wake? Mpe Yesu moyo akutumie, ili arudipo uwe na matunda. Watumiaje hiyo karama yako uliyopewa naye Roho wake? Mpe Yesu moyo akutumie, ili arudipo uwe na matunda. Utumie karama yako mpendwa, kuandaa mavuno shambani mwa Bwana, zitang'aa kwao wote walotenda kazi njema hapa duniani. Utumie karama yako mpendwa, kuandaa mavuno shambani mwa Bwana, zitang'aa kwao wote walotenda kazi njema hapa duniani. Watumiaje hiyo karama yako uliyopewa naye Roho wake? Mpe Yesu moyo akutumie, ili arudipo uwe na matunda. Watumiaje hiyo karama yako uliyopewa naye Roho wake? Mpe Yesu moyo akutumie, ili arudipo uwe na matunda. Watumiaje hiyo karama yako uliyopewa naye Roho wake?
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha kwenye kipindi kizuri kabisa cha Machweo ya Utukufu. Karibu rafiki yangu, tujiunge pamoja kwa ajili ya somo la jioni ya leo. Na somo letu la leo linasema tamaa iliyojaa rushwa. Tamaa iliyojaa rushwa. Ni tamaa gani hiyo? Ni nani alitoa rushwa? Endelea kufuatilia tunapoomba. Baba mwema, ninakushukuru kwa nafasi uliyotupatia masaa haya ya jioni tunapoenda kwa ajili ya somo zuri. Mtumishi wako ambaye anatazama Hope Channel Tanzania, ninaomba umbariki nasi utubariki. Maneno haya yatakayokuwa yametoka katika kinywa chako na neno lako yakawe mbaraka kwa ajili ya mtazamaji. Utufundishe, fungua vinywa vyetu na akili zetu, kwani nimeomba kwa imani kwa jina la Yesu, amina. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie ya kwamba somo la leo linasema tamaa iliyojaa rushwa, na fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 na sura ya 22 na lile fungu la 17. Biblia inasema maneno haya: maana nitawafanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloliomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Fungu hili, mpenzi mtazamaji, ni maneno ambayo yalisemwa na Balak akimuita Balaam ili aje awalaani wana wa Israeli. Nataka nikuchukue katika kichwa cha somo cha leo kinachosema tamaa iliyojaa rushwa. Nini maana ya tamaa? Tamaa ni hali ya kutaka kitu usichokihitaji. Hii ni kwa mujibu wa Kiswahili kamsi ile ya Wikidictionary. Na pia tukisoma katika Wikipedia inasema tamaa ni shauku inayoenda kinyume na mfumo wa jamii na Mungu. Tamaa inaenda kinyume na sheria. Tamaa inaenda kinyume na katiba, inaenda kinyume na mfumo ambao jamii imejiwekea, serikali pamoja hata na Mungu. Nini maana ya rushwa? Rushwa ni hongo. Rushwa ni adui ya haki. Rushwa ni mlungula. Pia rushwa ni mfumo ambao namna hiyo hiyo kama vile ambavyo tumesema ya kwamba ni mfumo ambao haukubaliki katika sheria na hata hivyo haukubaliki na Mungu. Hiyo ni kwa mujibu wa ule mfumo wetu wa kamusi ya Wikipedia. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasimama kinyume na rushwa. Na Biblia inasema nini kuhusu rushwa? Mpenzi mtazamaji, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Kutoka 28, 23 na ule mstari wa 8. Biblia inasemaje katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari ule wa 8? Anasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho yao hao wanao na kuyatoa maneno ya wenye haki. Na inarudia, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyatoa maneno ya wenye haki. Rushwa inapotosha haki. Biblia msimamo wake ni kwamba tusitoe wala tusipokee rushwa. Kumbuka somo la leo linasema tamaa iliyojaa rushwa. Tamaa iliyojaa rushwa. Nataka nikueleze kisa ambacho tumekisoma katika fungu kuu cha Balak na Balaam. Katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 22, unaposoma mpaka sura ya 24, Inaeleza habari ya Waisraeli. Waisraeli walipokuwa wametoka Misri, wakiwa njiani kuelekea Kanaani, wakiwa bado wanakabili, wakiwa katika uwanda wa Yeriko, karibu kabisa na bahari ya chumvi, wakiwa karibu kabisa na watu hawa wa Moabu, nchi ya Moabu, wakipiga kambi hapo karibu na mto. Walipokuwa wamepiga kambi karibu na mto, na Wamoabu walipofahamu na walipotambua na kuwaona Israeli wakiwa karibu kando kabisa na mipaka yao, wakapata hofu. Wakapata hofu kwa sababu ya historia ya wana wa Israeli. Walikuwa wanawafahamu vizuri taifa hili ambalo lilikuwa limeitwa na kuchaguliwa na Mungu. Hivyo uwepo wao karibu yao tayari walianza kutetemeka. Nataka nikwambie, uwepo wa Mungu karibu na adui, uwepo wa Mungu katika maisha yetu kunamtetemesha adui. Tayari adui akaanza kuogopa, Wamoabu wakaanza kuogopa, ili hali Waisraeli walikuwa hawajawavamia. Waisraeli hawakuwa na mpango, walikuwa hawajawaambia kwamba wanawavamia. Hata hivyo walikuwa wamepakana na nchi nyingi ikiwemo nchi ya Kanaani. Lakini Wamoabu na mfalme wake Balak wakaanza kutafuta namna ya kuwakwamisha Waisraeli ili wasiende katika nchi ya ahadi. Wakatafuta mbinu za kuwalaani Waisraeli ili wasivuke na kufika katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Katika maisha yetu tuna kila mara tunajitahidi, tunapiga hatua, tunajishughulisha ili tuvuke kwenda Kanaani ya ushindi. Lakini njiani kuna watu waliopanga, kuna watu wanaotafuta asubuhi na jioni kuhakikisha ya kwamba mimi na wewe hatufiki Kanaani. Watu hawa wa Moabu walianza kutafuta namna ya kuwazuia Waisraeli wasifike Kanaani. Na nataka nikwambie, walipofikiria na kuambiwa na waganga na wasomi wazee wa Moabu ya kwamba watu hawa kwa sababu ya Mungu waliye naye hatutaweza kuwaendea na upinde, hatutaweza kuendea na mishale, hatuwezi kuendea na rungu. Wakasema tufanye nini basi? Wakasema tutafute wazee wengine kutoka nchi jirani. Na nataka nikwambie, Waisraeli walikuwa na urafiki na ujirani na undugu na Wamidiani. Kwa hivyo wakaungana, wachawi wa Midiani na wachawi wa Moabu wakaungana, wazee wa Midiani na wazee wa Moabu. Na walipoungana kwa pamoja, wakatengeneza mambo kwa pamoja, wasomi wote kwa pamoja, watoto wa kifalme wote kwa pamoja, na wakatengeneza mbinu ya namna ya kuwaangamiza, kuwalaani na kuwazuia Waisraeli wasiende kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Nataka nikueleze mtazamaji, ninajua unatamani kujua nini kilichofuata. Vita ilikuwa kali. Sikia nikwambie mtazamaji wangu, walipokuwa wameweka mipango vizuri, wachawi signal hazikusoma kwenye mitandao yao. Hivyo wakasema tufanye nini? Ni kwa namna gani tutaweza kuwaangamiza Waisraeli na tutaweza kuwachanganya na sisi tujipatie ushindi. Kumbuka somo linasema tamaa iliyojaa rushwa. Wamoabu waliingiwa na tamaa ya kuwalaani na kuhakikisha Waisraeli hawafiki Kanaani. Kulikuwa na mtu mmoja mashuhuri sana Mesopotamia aliyekuwa anaitwa Balaam. Na mtu huyo alikuwa ni mtu asiyekuwa na uwezo wa kawaida, aliyeogopeka, aliyejulikana ya kwamba huyo mtu alikuwa ana Mungu aliye hai.
Balaam ni kweli alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini alikuwa ameasi. Walipoona uganga na uchawi hautaweza, wakamtafuta nabii Balaam ili aje awalaani wa Israeli. Wakaenda kumtafuta nabii Balaam ili aje awalaani wa Israeli. Nataka nikwambie ya kwamba walipoenda kumtafuta nabii huyu Balaam, walienda wazee wa Moabu na wazee wa Midian. Na walipoenda wakamsihi Balaam. Lakini mfalme Balak anawapatia zawadi nyingi, anawapatia zawadi za kutosha ili wampelekee Balaam awalaani wa Israeli. Nataka nikwambie, kuna wakati fulani umewahi kuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wenda pengine umekuwa Mkristo mzuri, umekuwa muumini ndani ya kanisa, lakini ukarudi nyuma. Shetani ni mjinga na ni mtu mwenye mbinu nyingi. Alipotambua ya kwamba Balaam amerudi nyuma, anawaongoza wa Moabu kumtumia mtu wao, Mkristo mwenzao, ili kuwalaani taifa la Mungu. Balaam anawapokea. Alifahamu fika ya kwamba Mungu wa mbinguni hataweza kuruhusu na hawezi Balaam kuwalaani taifa lililokuwa limechaguliwa na Mungu. Lakini bado aliwapokea na kupokea zawadi zile kwa sababu ya tamaa, rushwa. Balaam anapokea rushwa kutoka kwa mfalme wa Moabu, kutoka kwa wazee wa Moabu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 mstari ule wa 11 unakwenda kutuambia namna ambavyo Balaam anaitwa. Nataka nikwambie, wazee hawa wenye hekima wanapita jangwani, wanapita kwenye mabonde, wanapita kwenye miiba, wanapita kwenye miinuko, wanaendesha farasi zao ili wamfate Balaam aje walaani wa Israeli. Kuna wakati fulani tumesumbuka. Kuna wakati fulani nataka nikwambie, tumeenda kwa waganga, tumemwacha Mungu, tumewafata wachawi, tumemwacha Mungu, tumewafata watu ili waje watusaidie. Ni mara ngapi umewafata watu? Ni mara ngapi nimewafata watu? Ni mara ngapi tumeweka tumaini letu kwa watu? Ni mara ngapi tumeweka imani zetu kwa watu? Tamaa iliyojaa rushwa. Wamoabu walikuwa wamejaa tamaa na waliojaa rushwa, lakini bado wanamjaza Balaam, nabii wa Mungu aliyeasi, tamaa ya kupokea vitu visivyokuwa vya kwake. Kitabu cha Hesabu 22, Biblia inasema nini? Fungua pamoja nami katika kitabu cha Hesabu 22:11. Tazama, kuna watu waliotoka Misri, wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo ulilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu anamwambia nini Balaam? Lile fungu la 12, Mungu akamwambia Balaam usiku ule baada ya kuwa amelala, akamwambia katika njozi, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Haleluya! Sisi tumebarikiwa, Waisraeli wamebarikiwa. Mungu alimuonya Balaam asiwalaani. Baada ya kuwa wameona ya kwamba Balaam ameshindwa kuja na sasa wako bado katika shida, wakafikiria zawadi walizompelekea, rushwa waliompelekea ni ndogo. Wakatafuta watu mashuhuri, watu matajiri, wakatafuta watu wenye cheo ili waende wamsii na zawadi kubwa. Nataka nikwambie rafiki yangu, Balaam alipenda ujira, ujira wa udhalimu, ujira wa udhalimu.
Unaposoma kitabu cha Petro wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 15, unaongelea hatima ya wale wanaopenda ujira wa udhalimu. Penda nikupeleke pale mpenzi mtazamaji, sura ile ya pili ya Petro, waraka wa pili wa Petro na lile fungu la 15, Biblia inasema wakiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifuata njia ya Balaam mwana wa Beori aliyependa ujira wa udhalimu. Watu wa Mungu tunaaswa kutembea katika njia iliyonyooka, lakini ikiwa tutaacha njia ya kweli na kwenda kwenye njia ya udhalimu, njia ya rushwa, njia ya kupenda tamaa, mambo yataenda. Ikiwa ndani ya Ukristo wetu kuna viongozi, kuna watu, kuna washiriki, kuna viongozi wanaopenda rushwa, ikiwa kuna tamaa ndani ya nchi, ndani ya taifa letu, nataka nikwambie Biblia inasema rushwa ni adui ya haki. Tamaa ilisababisha Balaam aanguke. Tamaa ilisababisha taifa teule la Waisraeli ambalo lilikuwa linakwenda Kanaani, tamaa ya Wamoabu iliwaka, wakatafuta namna ya kuwazuia wasivuke na kuingia Kanaani. Rafiki yangu, nataka nikwambie ndugu mtazamaji unayenifuatilia kupitia Hope Channel Tanzania, ya kwamba kuna wakati ambapo unafika unagubikwa na changamoto, unatingwa na majaribu, ukitazama kulia na kushoto huoni tumaini, huoni msaada. Wasomi tulio nao hawawezi wakakusaidia, viongozi wakati fulani hatuwezi kukusaidia. Nenda geuka, mtazame Mungu wa Waisraeli, yule ambaye wa Moabu walipomtazama walishindwa kusimama mbele yake. Huyo Mungu ndiye ninayekupendekezea mchana wa leo. Huyo Mungu ndiye ninayekupendekezea rafiki yangu. Huyo ni Mungu anayeshinda vita. Yeye ndiye aliyewashindia Waisraeli Bashani. Yeye aliyewashindia kwa Wafilisti. Yeye huyo ndiye aliyewashindia kwa Moabu. Huyo ndiye Mungu ninayekupendekezea. Mungu aliwaambia watu wake, songeni mbele, niko pamoja nanyi. Aliwaongoza usiku na mchana. Aliwaongoza kwa nguzo ya moto usiku na kwa wingu mchana, ili awalinde na kuwapeleka salama. Tunapokuwa tunaogopa, nataka nikwambie uwepo wa malaika wa Mungu uko pamoja nasi, nao wanatulinda usiku na mchana. Hatupaswi kuogopa. Tumtazame Yesu Calvary. Walipokuwa wametumwa, Balaam akamuuliza Yesu tena, wale wazee, watu wenye cheo, wenye uwezo, wenye wasomi. Mungu akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja, basi utakapolisikia, watakapokuita uende, watakapokuita uende. Hebu tusome sura hiyo hiyo ya 22 mstari wa 20, mstari wa 15, tuone kile ambacho aliambiwa na nini alifanya. Kitabu cha Hesabu sura ya 22 na ile fungu la 15, Biblia inasema, basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaam, wakamwambia, Balak mwana wa Sipori asema hivi, na kusii neno lolote lisikuzuie usije, maana nitakufanyia heshima nyingi sana, Na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Hilo ndio lilikuwa fungu letu, tamaa. Aliposikia atapewa heshima, aliposikia kile chochote atakachotaka atapewa, akaendelea kupata kiburi, akaendelea kupata kiburi. Nataka nikwambie fungu lile la 20, ninapomalizia katika lile fungu la 20, Mungu alimpatia maagizo, lakini yeye akufanya kama vile Mungu alivyomwambia. Mungu alimwambia hivi, Mungu akamjibu Balaam, usiende pamoja nao. Akamjibu Balaam usiku, akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalo litenda. Alimwambia ikiwa watakuja, ndipo naye aende nao. Lakini yeye mpaka asubuhi hawakuja, akaona wameondoka kwa sababu hawakufika, akachukua farasi akaamua awakimbize. Sivyo ambavyo Mungu alikuwa amemwambia. Tamaa yake akakimbia ili apokee rushwa. Rushwa imetuangusha, imeangusha watumishi wa Mungu, imeangusha viongozi wa serikali, imeangusha hata wale ambao tunamsubiria Yesu mara ya pili. Ninapoenda kumaliza, rafiki yangu, natamani niombe pamoja nao. Natamani niombe pamoja nawe. Tunatakiwa tuisikilize sauti ya Mungu. Wakati fulani Mungu anazungumza nasi. Mungu anasema nasi na tunapaswa tuisikie sauti hiyo. Anasema nasi kupitia njozi. Anasema nasi kupitia watumishi wake. Tusiwe na mioyo migumu kama ya Balaam. Tusiwe na mioyo migumu kama ya Moabu. Tumwamini Mungu wa mbinguni, tusiwaamini waganga na wachawi. Baba mwema, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki. Ni kweli rushwa ni mbaya, lakini watu wako wamependa rushwa. Ni kweli tamaa zimewaka katika ulimwengu huu, na ndiyo maana hata leo wanaume wanatamani kuoana kwa wanaume, na ndiyo maana hata leo hata viongozi kwa tamaa ya pesa, kwa kuogopa wenye uwezo, wamefungisha hata ndoa za jinsia moja. Ukatuhurumie Bwana, tuondolee tamaa, tupe mioyo ya uaminifu, uaminifu katika matoleo ya zaka na sadaka. Tupe mioyo ya uaminifu, uaminifu katika kanisa lako. Neema yako iwe nasi. Umbariki mtazamaji, ikiwa alikuwa amekata tamaa, mpe nguvu tena. Ikiwa ni mgonjwa, mguse na umponye. Kwa jina la Yesu nimeomba kwa imani, amina. Bwana akubariki sana. Karibu tena katika kipindi kingine. Karibu, endelea kutazama Hope Channel Tanzania, channel nzuri kabisa ya kanisa la Waadventista wa Sabato.